Noah Lemburu Saputu Mollel, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mnada huo hakuna choo, hakuna maji na wananchi wanapeleka mifugo yao mara kwa mara pale na mnakusanya pesa nyingi pale, je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kuchukua hatua ya dharura kujenga choo na kupeleka maji pale ikisubiria mpango mkubwa? Swali la pili, je, kwa kuwa mnada huo pia wizara ndio inakusanya fedha, kwa nini fedha hizo ambazo mnazikusanya isitumike kwa ajili ya kukarabati mnada huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Jambo la kwanza tukiri changamoto ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza na akiwa anahitaji hatua za dharura. Nimuondoe shaka kwamba hizo hatua za dharura kwa mahitaji hayo kama ya vyoo pamoja na maji, basi tutawaelekeza wataalamu katika maeneo hayo waweze kuyafanyia kazi haraka iwezekanavyo. Lakini pili, kuhusu makusanyo ya fedha ambazo zinakusanywa pale kwamba ndio zifanye ukarabati, nimwambie tu Mheshimiwa Spika kwamba mnada ule unahitaji ukarabati mkubwa, na ndio maana tunataka tufanye tathmini na tuujenge kwa viwango ambavyo vinastahili. Kwa hiyo tutalitekeleza hili kama ambavyo serikali imepanga katika mipango yake. Asante Mheshimiwa Spika.